Wewe. Kila eneo kwenye mwili kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakufungua leo, nakufungua leo, ninakufungua leo.
Tena taratibu. Unaweza kateleza chini.
Leo ni siku ya kuzika yale yaliyopita katika jina la Yesu.
Weka mikono hivi. Ya kule.
Ni siku ya kuzika yaliyopita, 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 ni siku ya kuzika yaliyopita. Nira walizokufunga shingoni leo nazikata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakata hizo nira, nakata hizo nira, nakata hizo nira, mapepo yaliyokuandama, yaliyokutumikisha katika jina la Yesu. Achia, achia mwili wake, achia miguu yake, achia koo lake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo namkomboa Rosi toka kwenye vifungo vya giza katika jina la Yesu. Rosi, ukombolewe, ufunguliwe, toka kwenye mfungo kwa damu ya Yesu. Nimetangaza uhuru leo. Mashujaa amevunja nira na kila kifungo haitasawa juu yako. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo ya kifalme, nimekufungua kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Funguka.
Amen.
Anasema Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika Kalvari. Siku ya leo ninatubu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe Yesu. Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha laana. Futa jina langu kwenye kitabu cha laana, kwenye kitabu cha laana. Nimeshika shingo hii, hakuna nguvu ya kuzuia kinywa chako kisinene katika jina la Yesu. Futa jina langu, futa jina langu, futa jina langu kwa jina la Yesu. Nimekufungua. Haya, futa, futa jina langu, sema futa jina langu. Wewe sana wa Galatia 3:27, na kwamba hawa ni viumbe vipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika jina la Yesu wote nawaachilia madhabahuni mwako tangu sasa. Amen. Amen. Basi unalo la kusema Bwana? Vipi, umeonaje leo?
Na kwa kweli ni mengi ya kusimulia kuhusu ubatizo. Ewe mtazamaji wa Yerusalemu Mpya, kwanza ubatizo uliopo ni wa tofauti. Tambua ya kwamba ubatizo huu kuna Roho Mtakatifu anayeshuka na kubatiza, tofauti na ubatizo ambao tumeshazoea katika makanisa, ambapo unabatizwa kwa maji kidogo na kujikuta kwamba huna chochote unachokipokea. Nikuambie wewe mtazamaji, kubali kubatizwa kwa maji mengi ili umpokee Roho Mtakatifu na utimize haki ya Mungu.
Haki ya Mungu. Sawa kabisa. Hapo mwanzo ulikuwa hujabatizwa. Ni nini kilikushawishi hasa wewe mtangazaji, kama mtangazaji sasa, kwamba mpaka ukakubali na wewe kuja kubatizwa? Hebu niambie nini ambacho kimekufanya uje ubatizwe?
Unajua, ukishajua maandiko na ukayajua, ukapata mtu kukufundisha kama mimi nilivyokupata wewe, mtumishi wa Mungu na mwalimu wangu ambao ulinifundisha, ukanifunulia, nikajua kwamba huwezi kuokoka ukawa umetimiza haki ya Mungu bila kuokoka. Ndipo na mimi nilipojua ya kwamba ili kuondokana na vifungo vyote vilivyokuwa vimenikamata, ni lazima niokoke, nitimize haki ya Mungu na pia niweze kufanyika mwana mpendwa wa Mungu.
Hapo ubatizwe.
Ndio.
Unajisikiaje sasa baada ya kubatizwa?
Kwa kweli nina furaha, vifungo vyote nimeviacha. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Kuanzia sasa niite Gaspar Sambweti, mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yule ambaye hajabatizwa basi ni saa yako, kama ulivyosikia kwa ndugu Gaspar hapa pamoja na mengine ambayo umeona mengi, basi niseme ni wakati ambao na wewe unaweza ukajifunza kwa namna hiyo na wewe ukabatizwa.
Amen.
Kwa sasa tumefikia mwisho, ndio tuko kwenye harakati za kuondoka. Bye bye. Naenda kuogelea. Na kuanzia leo Yesu amekuvaa wewe sana wa Galatia 3:27, na kwamba hawa ni viumbe vipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika jina la Yesu wote nawaachilia madhabahuni mwako tangu sasa. Amen. Amen. Basi unalo la kusema Bwana? Vipi, umeonaje leo?
Na kwa kweli ni mengi ya kusimulia kuhusu ubatizo. Ewe mtazamaji wa Yerusalemu Mpya, kwanza ubatizo uliopo ni wa tofauti. Tambua Ya kwamba ubatizo huu kuna Roho Mtakatifu anayeshuka na kubatiza, tofauti na ubatizo ambao tumeshazoea katika makanisa ambapo unabatizwa kwa maji kidogo na kujikuta kwamba huna chochote unachokipokea. Nikuambie wewe mtazamaji, kubali kubatizwa kwa maji mengi ili umpokee Roho Mtakatifu na utimize haki ya Mungu.
Haki ya Mungu. Sawa kabisa. Hapo mwanzo ulikuwa hujabatizwa. Ni nini kilikushawishi hasa wewe mtangazaji, kama mtangazaji sasa, kwamba mpaka ukakubali na wewe kuja kubatizwa? Hebu niambie nini ambacho kimekufanya uje ubatizwe?
Unajua, ukishajua maandiko na ukayajua, ukapata mtu kukufundisha kama mimi nilivyokupata wewe, mtumishi wa Mungu na mwalimu wangu ambao ulinifundisha, ukanifunulia, nikajua kwamba huwezi kuokoka ukawa umetimiza haki ya Mungu bila kuokoka. Ndipo na mimi nilipojua ya kwamba ili kuondokana na vifungo vyote vilivyokuwa vimenikamata, ni lazima niokoke, nitimize haki ya Mungu na pia niweze kufanyika mwana mpendwa wa Mungu.
Hapo ubatizwe.
Ndio.
Unajisikiaje sasa baada ya kubatizwa?
Kwa kweli nina furaha, vifungo vyote nimeviacha. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Kuanzia sasa niite Gaspar Samuel.
Mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yule ambaye hajabatizwa basi ni saa yako, kama ulivyosikia kwa ndugu Gaspar hapa pamoja na mengine ambayo umeona mengi, basi niseme ni wakati ambao na wewe unaweza ukajifunza kwa namna hiyo na wewe ukabatizwa.
Amen.
Kwa sasa tumefikia mwisho, ndio tuko kwenye harakati za kuondoka. Bye bye.
Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Oh, eh, Baba, Baba. Oh. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Nijapopita ya majaribu, oh Baba, Baba, watesaji wakijipanga pita navyo, e Baba, Baba, gongo lako